Wherever you are, you are watching us, wherever you are, God bless you. Popote pale ulipo, kama unavyofuatilia, tuko hapa Galilaya katika ziwa hili na kitu ambacho Mungu anataka niseme na wewe, nataka niombe na wewe malango ya masaa haya. Kitabu cha Luka sura ya 8 ule mstari wa 22 na kuendelea. Ikawa siku moja wapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa na shwari kuu. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakaamaka, wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vinamtii? Kwa mara ya kwanza Yesu anadhihirisha kiwango kikubwa, achana na muujiza wa Kana wa Galilaya, the highest level of his own authority in this lake. Ni kwenye ziwa hili ambalo Yesu alidhihirisha kiwango kikubwa, his highest level of authority. Maandiko anasema hata wanafunzi wake wakaamaka, wakasema, ni nani huyu hata bahari zinamtii? Siku ya leo tunataka tutumie mamlaka kuu ya mbinguni. We are going to use the highest level of authority against every marine spirit. Na kiwango cha kwanza ambacho this kind of highest dimension alidhihirisha Yesu hapa, hata wanafunzi wake maandiko anasema wakahamaki, wakahamaki wakisema, ni nani huyu hata pepo zinamtii? His highest authority was manifested here for the first time. Na nataka nikwambie neno moja. Ukisoma Biblia utagundua alikuwa anaenda ng'ambo ya Wagerasi. Na ile ng'ambo ya Wagerasi ndio mahali ambapo Yesu alienda kukutana na mtu ambaye alikuwa possessed na alikuwa anateswa, mwenye hatima kubwa. So they revenge those spirit, that marine spirit, they start to revenge about Jesus Christ. I want to pray for you wherever you are. We use this highest level of authority. We bind every power. We bind every spirit, every marine spirit. Na hapa kwenye hili ziwa ndio eneo ambalo maji ama duniani ni ziwa ambalo liko chini kuliko maziwa yote na bahari zote. Nasimama kwenye upako huu, nasimama kwenye nafasi hii. I bind every spirit, every marine spirit that is tormenting your life, every revenge from ministries, malipizi ya kihuduma, malipizi ya kazi, malipizi ya uzao. We bind it in the name of Jesus. We bind it in the name of Jesus Christ. We use the highest authority right now in the name of Jesus. Every spirit that have been tormenting your life, inayotesa maisha yako, inayotesa uzao wako, iprakataya basintelemahata, we deliver you right now in the name of Jesus, in the name of Jesus, now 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 in the name of Jesus. I use the highest authority as Jesus used. Na pepo zikamtii hapa, uvumi ukamtii hapa, bahari zote zikamtii hapa. Unajua nini kilitokea? Yale maroho ya Wagerasi yalikusanya every marine spirit, roho zote zinazohusiana. Kumbuka Yesu alikuwa anaenda kumfungua mtu ambaye alikuwa ni msaada kwenye jamii, lakini alikuwa tormented. Nasimama hapa, my God, I bind every spirit, I rebuke every spirit. Be delivered wherever you are, be free wherever you are, in Jesus' mighty name I believe and I pray. Amen. Remember, Jesus used his highest level of authority for the first time in this lake, and he commands the lake to obey, the wine to obey. Now ninakuombea katika jina la Yesu, neema ya Mungu iwe kwako. Love you and shalom.